Jenga madhabahu ya maombi. Ni ujumbe mfupi sana, lakini nataka ukae ndani ya moyo wako ukubadilishe. Baba, katika jina la Yesu, niko mbele zako tena, mtoto wako. Niko hapa kuihudumia jamii uliyoiandaa leo. Naomba Roho wako Mtakatifu utusaidie, tutie nguvu tunapoendelea na somo hili. Baba, Roho Mtakatifu akalivuvie, watu wako wakalipokee sawasawa na mapenzi yako. Naomba Bwana, nikiamini Mungu tabariki somo hili. Nasimama kinyume na hila zote za shetani ambazo zinang'oa fikira za watu. Baba, yule adui anayeondoa neno la Mungu ndani ya mioyo ya watu, namkemea kwa jina la Yesu wa Nazareti. Bali Mungu kakutane na watu wako, kawabariki na kuwatia nguvu katika jina la Yesu, amen. Jenga madhabahu ya maombi. Madhabahu ni nini basi? Madhabahu ni sehemu maalum. Madhabahu ni sehemu maalum inayojengwa kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Haleluya! Kumwabudu Bwana au kumtolea Bwana dhabihu. Na tunapoongea swala la madhabahu, kuna aina nyingi za madhabahu. Kuna madhabahu za miungu, hiyo ni madhabahu, na saa nyingine hazina majibu yoyote, matambiko na vitu kadha wa kadha. Lakini ndio maana nimesema jenga madhabahu ya maombi, na hii madhabahu ni ya Bwana. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Jenga madhabahu hii, na tutaanza kuangalia katika kitabu cha Wafalme, kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 18 na mstari ule wa 30. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Takwenda mpaka mstari wa 39. Biblia inasema hivi: kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakakaribia. Akatengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema akatengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Watu wa Mungu, tunapofunza somo hili ni lazima tuingie kwa undani kabisa, na saa nyingine huenda kwenye moyo wako madhabahu ya maombi imevunjika kabisa. Hauoni tena moyo wa maombi ukitembea. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Hauoni nguvu ya maombi ikitembea. Ukiomba Yake nini? Tunamtumainia Bwana. Kwenye tutaona pia matokeo ya madhabahu ya maombi. Hapa anajenga, anaambia weka na kuni, bado anajenga, anachinja na dhabihu, bado anawekeza pale. Anasema madhabahu kazi yake ni kumwabudu Mungu na kumtolea Bwana dhabihu. Haleluya. Na hii madhabahu hii alipoijenga akaanza kuweka vitu kama hivyo, weka maji. Akasema fanya tena mara ya pili, wakafanya. Fanya tena mara ya tatu, wakafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mapipa manne wanaweka mara ya kwanza, mapipa manne wanaweka mara ya pili, mapipa manne wanaweka mara ya tatu. Jamani, amina. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, sasa sikiliza anavyoomba kifupi, maana amejenga madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema, ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Eliya ametengeneza madhabahu, amejizatiti kwa Mungu, ameweka imani iliyo hai, amesimama katika imani, anaomba maombi mafupi, anasema ee Mungu wa Ibrahimu, haleluya, ee Mungu wa Isaka, ee Mungu wa Israeli, na ijulikane leo, sio kesho. Ukishadhamiria maombi yenye majibu, lazima uweke msingi wako kwenye maombi. Jamani, haleluya. Maombi yanafanya kila kitu. Maombi yanategeza kamba za shetani. Maombi ni mbegu, unapanda unajibiwa. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi ni kila kitu. Baraka zetu ziko kwenye maombi. Mahali palipokuwa pagiza, watu wakiomba panatikiswa, mahali hapo panabarikiwa. Mahali ambapo pana ukame, watu wakiomba Bwana anapabadilisha, watu Mungu anabadilisha. Mahali ambapo kuna wengine hata kama yani familia inakutana na changamoto kubwa, ikikaa kwenye maombi Mungu anafungua. Mungu Eliya akasema na ijulikane leo. Jamani, haleluya, na ijulikane leo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ijulikane leo. Eliya anaomba na ijulikane leo, na leo Mungu ajulikane kwako. Jenga madhabahu ya maombi, wala usihangaike, moyo wako usisononeke, moyo wako usilie. Jenga madhabahu ya maombi. Uwe na tatizo kwenye ujana, jenga madhabahu ya maombi. Uwe na tatizo kwenye ndoa, uwe na tatizo kwenye magonjwa, uwe na tatizo, na ajulikane Mungu leo. Sema amina. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Akasema, je, na ijulikane leo. Akasimama